Moja kati ya dhana, naweza nikasema ni dhana au vitu ambavyo vinazungumzwa pia ni namna ya utendaji baina yake ulivyokuwa pamoja na tunamsema Mohamed Hussein kwa upande ambao walikuwa wanacheza. Watu wengi wanasema Joshua Mutale ni mchezaji ambaye pia kwenye kurudi kuzuia ni kama vile ni mchezaji ambaye anakuwa kama vile hayupo. Lakini mimi ukiniuliza naweza nikakwambia Mutale simuoni kwenye kuzuia, lakini pia simuoni kwenye kushambulia, kwa maana ya impact sioni. Labda tuambie nguvu ya Joshua Mutale iko eneo gani ambapo pengine labda sisi hatuioni na mwalimu Fadlu Davids anaendelea kumwamini kila siku,
Bana.
au ndo mapenzi tu ya mwalimu?
No. Pengine kuna kitu labda ndani ya kiwanja cha mazoezi anaonyesha, lakini once inapokuja kwenye mechi mambo yale hayaonekani. Hiyo inatokeaga. Kuna wachezaji ambao kwenye uwanja wa mazoezi wanakuwa bora sana, lakini tukienda kwenye mechi jinsi ambavyo wanafanya ni tofauti na kwenye mazoezi. Sababu zipo nyingi. Kwenye uwanja wa mazoezi hamna pressure, kila mchezaji yuko free kucheza.
Yeah, okay.
Hamna shinikizo kutoka kwa mpinzani ambaye kwamba anahitaji matokeo. Mnacheza as a team, mwalimu anatengeneza mpango. Kwa hiyo mnakuwa kuna sehemu za kulindana, na ndio maana ni mara chache sana ukute wachezaji wako kwenye kiwanja cha mazoezi wanapata injury, yani kuumizana kwa wenyewe. Kesi zipo lakini ni ndogo.
Chache.
So kwenye mechi tegemea kuona injuries, tegemea kuona pressure. Kwa hiyo kuna moment ambazo pengine ndani ya mechi Mutale anamezwa na kila kitu. Ni mchezaji ambaye offensively humuoni, lakini kwenye kuzuia zaidi ndio shida ambapo unaweza ukasema kama ukutana na mawinga ambao wako bora zaidi wa timu pinzani na fullback wake, basi tegemea kumuona Zimbwe akiwa kwenye 1 versus 2 situation. Yani anashambuliwa na watu wawili, hajui amkabe nani, mwenye mpira ama akabe space. Kwa hiyo unakuta wakati anafanya maamuzi labda kwenda kwenye mpira, mpira unatoka kwenye yule mmiliki unaenda kwenye ile space ambayo ameiacha, watu wanashambulia goli. Kwa hiyo ni ngumu sana kumuelezea Mutale, inahitaji, yani ni ngumu sana kwa sababu tayari kila kitu yani kinaonekana.
Okay.
Na wanasema ugali wa kushiba unaonekana mezani. Yani ikiwa na maana ukiuona ugali kama unashiba utajua tu ugali kwa level yangu ya ulaji mimi nashiba, ama level yangu ya ulaji ugali mimi sishibi.
Yeah. Yeah. Unanitosheleza.
Kwa kama ushibi maana yake kuna option nyingine inabidi uifanye ili uweze kushiba, utanunua kitu kingine utaweka.
Yeah, okay.
Maana yangu ni nini? Maana yangu pia hivyo hivyo kwa Mutale, ametoka kuongea Alex, hatoshi.
Hatoshi.
Kama hatoshi, nenda kwenye lile eneo, angalia wachezaji ambao wanacheza kwenye lile eneo. Ama kama utaona bado wachezaji ambao wanacheza kwenye lile eneo wa asili hawatoshi, chukua mchezaji ambaye ana sifa za kucheza wide akupe faida pia kwenye umiliki wa mpira. Hapo ndo unaweza ukamgusa Awesu. Awesu acheze kama left, yani mchezaji wa kushoto namba 11 ambaye tunamuita half space midfielder. Awesu akiwa anashambulia atacut in, atakutengenezea mazingira ya 1 versus 2 situation, ndio? Anashambulia kati ya center back na right back, ama yeah, center back na right back at once. Anaacha space, full back akiwa karibu anaweza akaipiga pass kule kule ambapo ametoka full back, Zimbwe anaenda anataka. Unaona? Hii maana yangu ni nini? Pia atakupa umiliki wa mpira. Wakati timu haina mpira ama wakati ina mpira, utakuwa na namba kubwa ya wachezaji katikati kwenye base ya midfield. Lakini unapokuwa na Mutale, tegemea apige pasi mbili amejitoa kwenye mchezo. Unapokuwa na Awesu, anaweza akapiga pasi pale, akaishika, akauchukua tena mpira, akaangalia namna gani ya kuunlock defense line kwa kupiga mpira, kwa kushikiwa ama kwa kufanya switching play. Hiyo ni faida ambayo pia mwalimu anaweza akaiangalia, kwa sababu wakati mwingine malalamiko yanakuwa mengi hata kwa mashabiki wenyewe ambao wanaona kwa jicho la kawaida. Sasa kwa sisi ambao tunaongea katika namna ambayo ni constructive advice, yani ule wa kujenga zaidi, it is better kuangalia kwanza manufaa ya timu kuliko kumridhisha mchezaji acheze kwa sababu ni wa kimataifa. Yani inawezekana Chasambi ana output nzuri kuliko Mutale, lakini kwa nini Chasambi apewi nafasi? Unaweza ukaja kwenye concept kwamba kwa sababu huyu ni wa Kitanzania, Mutale ni nini wa kimataifa.
Yeah.
Na ndio maana samahani namalizia, ndio maana Mutale umeona muda mwingi amecheza tu pale pale Zambia.
Yeah.
Kama mchezaji angekuwa ni bora zaidi South Africa alikuwa anamuona zaidi kuliko sisi.
Ila si bwana mdogo yule, inawezekana bado chipukizi, watu walikuwa wanajipa muda kuona labda kitu gani ambacho anafanya Faraji.
Football science inasema ukishafika miaka 20 plus, kama ulikuwa kuna vitu huna kwenye makuzi huku, expect yani kutoona unabadilika ama vipungue kidogo tu. Mfano nitakutolea Raheem Sterling wa Liverpool na Raheem Sterling wa Manchester City ni Raheem Sterling wawili. Guardiola alitumia nguvu kubwa sana kumtengeneza Raheem Sterling, lakini alipokuwa Liverpool alikuwa na style yake ya uchezaji ambayo ni tofauti na ambayo ulimwona akiwa nayo City. Kwa hiyo pia Inahitaji makocha ambao wana uelewa mkubwa na namna ambavyo wanaweza wakatoa kitu wakashinikiza kwa mchezaji kuweza kukifuata na kupunguza yale madhaifu yake.
Dimbani, Dimbani Extra. Extra.